Nigeria wewe umetumia formula gani ya kupata mtoto mkali kama huyo?
Mimi sio kwamba formula, mimi tu karago wa Nigeria hapa mjini tunaishi, we use our brain. Toka Nigeria ninapanda kutua bongo hapa. Pa! Bati zipo. Wait, ngoja nikuonyeshe, ngoja kwanza wewe.
Maana wewe
Mimi wapo kibao tu, wapo wengi wengi. Ngoja huyu, ngoja huyu.
Mteja, salio lako halitoshi kwa sasa. Tafadhali ongeza salio au bonyeza 1 kupata mkopo.
Kurareki, yani wewe una mwanamke lingine zali hilo hadi nataka nikusweke mkopo.
Yaani huyu ananiingizia mkopo, anataka nipe mkopo mkubwa, pesa nyingi, zikiingia pesa mabura nakopesha kopesha nyinyi nasaidia. Hiyo ni bahati. Amroki.
Yaani mimi kwa kweli mpaka moyo hapo umesikubaridi kifula. Yaani sikuwahi kusikia sauti mwanamke nzuri lembo. Mwanamke mtanashati, mwanamke nsamubohi kama huyu leo. Demu wake na sauti nzuri huyo.
Sikiliza wewe Makonde wewe, usione mimi nimenyuti hapa ukaniona mimi mjinga. Yaani mimi hapa nimetulia tu namsoma huyo jamaa. Yaani nina toto kali kuliko hata huyo jamaa. Tena linaniposti leo, hey, baby tafadhali nipigie, eti tafadhali nipigie. Tafadhali naomba tuonane baadaye. Nikamwambia usiogope baby. Ngoja kwanza nichaji simu ili hata nikija hapo unione vizuri. Nani leo linanipeleka mimi nikamwone na mimi mtoto wangu? Nani ananipeleka akamwone shemeji yake live?
Mimi siwezi kusindikiza, sina shida. Sina shida ya demo. Kama bahati naye imepata mwanamke. Labda huyu hapa anahangaika hangaika, anatiatia huruma. Chukua mpeleka kusindikize.
Sasa sikiliza Silamu, hapo tunaongea kihume mesela. Mimi hapa kweli nugwado nukukwasa. Mimi mbona nikipiga sipata demu? Sasa na mimi nisaidie kupata demu. Mwenzenu nilicho ndo hapa ninazofika. Sabuni zinanimaliza ndogo ndogo. Sijui ninaelewa nyinyi.
Sikiliza, nakupa ofa. Utaongozana na mimi kwenda kuliona hilo shemeji lako. Wakija wawili na kugagia goli la mkono.
Yaani sala wangu mola mpaka nakuna donge na wivu. Yaani wewe sasa hivi wewe umebatiza namba kweli nzuri. Angalia mazingira ya Kisua hapa. Anaonekana kitoka mtoto hapo Kisua wewe. Yaani
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii ni katika harakati za kukueleza Muha hajapoa. Hapoi wala haboi.
kweli nimeamini waha kwenu mmehaga. Yaani mbona mimi hapa nikioteotea namba mimi sipate demu wa Kisua. Yaani ninavyoona sasa mazingira sauti nilikisikia mtoto huyo. Huyo kwao kama wana benzi. Yeye mwenyewe anaendesha Prado. Mimi nakwambia.
Kula leki. Yaani sio pulado tu. Ili toto kwanza limeniambia yeye halibanduki kwenye TV utafikiri mtangazaji.
Yaani nakuonea wivu sala wangu. Muona mama huyo. Sikiliza, tumuulize mama huyo. Uenda ni dereva hapa amemwona mtoto wa kike ametulia hapa. Ndo mtoto amemkondoka sababu promise imevunjika.
Hakuna mtoto aweza kangoka. Ulijiuliza mama kama hili nuksi hili.
Wewe usinidharau mtu usinjua.
Sangina mwanawe unaweza ukamuuliza jitu kumbe ndo mwanawe yeye. Kula leki.
Sikiliza, mimi nikumbuka ito huyu mama mahosa hawezi kuzaa mtoto mwenye sauti nzuri kama hiyo wewe. Tumuulize mama huyo. Sawa.
Aliwezi kutia nuksi hili mama hili.
Huyu huwezi kutunukuza. Wewe muulize mama huyo. Wewe huyo anajua wapi yuko demu yetu.
Hivyo nakumbuka namba ya yule kigoli.
Ngoja wewe, mimi namba zote najaza humu ndani.
Maka lile mtoto hajapoa yule.
Namba yake ni 610.
Inaishia na 10.
Eh, ni 610.
Hapa moja nimelongi nyingi leo.
Sema ni kwamba kato, hakuna kubaguana. Mtoto huyu akija watu wote. Sio tena uanze kunitenga, maana yake wewe unapata mtoto wa Kisua. Najua huyu mtoto huyu kwao kuna hela. Huyu mtoto wa Kisua hata hungo je kuvunja inahita. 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 Haya, weka huko. Weka huko. Regeza sauti moha. Usikaze sauti. Regeza sauti.
Inakuita kweli.
Usike mjinga mjinga na wewe kuone mwana huyo mahana.
Halo.
Hebu kwanza niambie Twiti.
Yani mmesimama muda mrefu sana, nimewaona kumbe ndo nyie.
Umejitenga engo gani hapa?
Niko hapa mbele yenu.
Ndio wewe hapa nakushuhudia katika mimi macho yangu hii.
Hebu tizama mbele, si niko hapa nimevaa nguo ya kijani kijani hivi.
Ha.
Wewe bibi. Kata simu bibi. Hebu endelea kwanza.
Wewe kata, mtalibani kata simu hiyo. Tena ukome kunizoea.
Yaani kwanza leo.
Sumeji nzuri kweli yani. Nimempenda sibeji.
Huyu mimi nimekurithisha.
Umempata bibi za baba yako.
Kula reki.
Bibi nzuri kweli. Kwa hiyo leo umepatikana mtulubani. Umepata demu mkali. Sasa yule bibi yako mama yako kubwa. Anaonekana meno tu mweusi huyo. Usijichekesha hapo, unajikosa. Muha, Mungu ila baba.
Muhe, nenda kwa demu wako. Nenda kwa demu wako. Please call me, nenda kwa wewe Muhe.
Hebu niache kwanza.
Nenda kwa demu wako. Nenda kwa demu wako. Mimi hapa umenisumbua kwa mambo, nenda kwa demu wako. Umeelewa Muhe?
Wewe unamcheka nani? Unamcheka nani nakuuliza?
Hiyo there is a problem happened to hiyo tatizo imetokea. Don't worry about that. Huh? I got big deal. Yule shemeji yenu wa mkopo, nakumbuka siku ile ataka mkopo yule.
Ndio.
Leo mkopo leo kuna pesa nyingi zinaingia kwenye akaunti.
Wow!
Mabuda, let's go. Tuondoke, tuondoke.
Huyo makende na huyo ananyotea mabibi huyo. Dunia haina huruma.
Hebu kwanza nipe habari kwanza. Nipe habari, mnachoshangaa kitu gani hapa?
Wasemaje?
Mimi nimekuja hapa, kuna mdada mmoja nimekuja kumfuatilia hapa. Mwenye hili ndinga hili. Hili ndinga hili. Alisema kuna ndinga kama hili.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unawasiliana na huyo dada, si ndio?
Yaani kabisa kabisa ndo mimi ambaye nilikuwa nafanya mambo hayo.
Wewe ndio huwa unaongea naye hata usiku.
Yaani so usiku, yaani muda wote hadi ananikaribishaga chai mimi. Kwenye simu nakunywaje chai mimi?
Kwa hiyo ndio huwaga unamsumbua wewe mwanamke hata usiku, si ndio?
Yaani tunasumbuana kabisa. Yaani linanisumbua linanibusugu busugu. Leo limeniambia nataka linipe mkopo.
Wewe sikiza, unataka nini kwa mke wangu?
Wewe ndo wakala nini?
Afu jue long time hapa nimekaa namsikilizia huyo mtu ambaye anamtaka yeye mke wangu, mimi na chat naye hapa kwa message na namvuta vuta, kumbe ndio wewe boy, afu wewe kolo tu, yani unaweza kumchukua mke wangu wewe.
Kumbe ndo wewe nini uko na chat na wewe?
Wewe sikiliza. Wewe unamtaka mke wangu mimi? Eh?
Ngoja kwanza. Mke wako kiumbe.
Unamtaka mke wangu mimi?
Ngoja kwanza brother.
Unajua mimi namgharamikia vipi?
Ngoja kwanza, ngoja.
Eh?
Mimi nimeagizwa tu brother.
Wewe ndio unamsumbua mke wangu. Umeagizwa na nani?
Nimeagizwa na jamaa mmoja limebana pale.
Sasa wewe boy utapeleka salamu boy.
Ngoja kwanza. Legeza kidogo. Unarusha ngumi hazina breki.
Utapeleka salamu, unamgharamikia vipi eh? Unajua boy wewe.
Ngoja kwanza.
Next time nikuone.
Kitu gani kimekuwa ni tatizo pale yule mwanamke aweze kutoa pesa mbele ya kaka yake? Unafikiri anaweza akaja peke yake akatoa pesa hivi hivi?
Hebu ninyamazie kwanza, sitaki uendelee na sentensi ndefu kweli. Yule pale alikuwa aje kutoa hela pale. Sijui unanielewa wewe. Yaani amekuja kashakadhibika huko alikotoka, katibuka. Amekuja pale kwa dhamira moja ya kuja sisi kutaifisha. Na wewe pale kumbe inaposemekana kura reki alikuwa afuatilii masuala ya nini, wewe ulikuwa unarubuni mapenzi ya watu. Yaani umeyakusanya mapenzi ya watu taslimu, unataka kuyavuruga. Basi na yeye akayawahi. Ndio yakatukuta yale mambo ya mabaga humu. Kama bata mzinga mimi sasa hivi najisikia nimevimba hivi kama kobula.
Sasa wewe mwanaume gani wewe unapigwa kidogo tu unaanza kulalamika lalamika? Kweli wewe unaweza kavumilia hata vitani eh? Mtu kama wewe ukienda na wewe vitani pale, ukipigwa kidogo risasi ya kwenye moyo, unakufa hapo hapo, hata kuvumilia huwezi kuvumilia wewe, angalia.
Nikwambia kitu kimoja. Mimi sasa hivi sitaki tena. Yaani ukiwa na mambo yako kama haya, mkokote mmakonde yule, mshirikiane. Mimi sitaki haya mambo. Alafu we mubaya wewe. Kumbe wewe yanakukutaga makubwa unakaza tu usemi.
Acha kuongea bwana.
Vipi vijana wangu, mbona makelele makelele hapa? Kwanza mmekula?
Bado tuja.
Karibu bebe. Haya, karibu maswali haya. Msalimieni semaji haya kwanza.
Habari semeji.
Niseme shikamo.
Nzuri.
Umeona bebe eh? Kama ndivyo kikombe njahane pale. Nimeshinda vijana wangu hana usidi sahili. Umemuona sio likiva kofia yule kama Mvietnam. Yule pale ndugu yake na Davido kutoka Nigeria. Davido amenitelekeza. Mimi ndo namchukua hapa na nisomesha somesha chuo cha unesi Muhimbili yule pale. Wewe hapa nsirimua na mtu wa Kigoma huko. Sawa? Na mmeleta veta hapa na nisomesha somesha kukata majani ya ng'ombe. Umeelewa?
Na tena mimi mtaalamu, kama ng'ombe limekula limenasa hapa, namchapisha mpaka lifike tumboni pale, likitapika na mwanza tena.
Nashukuru kuwafahamu.
Nashukuru kwa fahamu eh? Haya bebe.
Kaa hapa kwenye sikusipate kidogo, kaa hapa. Kaa hapa kidogo. Umeona madudu haya? Unaona? Sasa bebe, nisikueleze mke wangu. Wewe fanya kitu kimoja, nenda geto ukapumzike. Mimi hapa ninawachia majukumu vijana wangu hawa kidogo, alafu nijigera huko tupumzike pumzike. Sawa? Nyinyi kwanza farasi yule mmeenda leo kumpeleka kula majani farasi. Eh? Nikosi kidogo, nikosi. Songa na wewe. Bebe nina ndani. Umeona mapenzi ya? Lungu namba hii. Sikilizeni. Mtoto huyu ni mulungu namba, hii ndio lungu namba yenyewe. Sio lungu namba aliki baba naba na Lena, hii ndio lungu namba yenyewe yenyewe hii. Umeona mtoto kitu kile? Umeona madude yale?
Kwambia kitu Makonde.
Ne.
Hapo unisaidie mimi leo manake huko tulichokuta mimi nimeambulia makofi.
Mimi sitaki kesa. Sawa. Mimi labda niombe kitu kimoja. Ulisikisikia goma lile la Msela. Mjini Msingi kihuno kisu.